Basi ni matumaini yangu wewe ni mzima. Mungu amependezwa injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Nenda ukanene mahali hapa sawa na inavyokupendeza, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, amina.
50, 50,
Kitabu cha Mathayo, Mathayo 25, Mathayo 25 mstari wake ni 41. Mathayo 25 mstari wake ni 41. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu nyinyi mliolaniwa, mwende kwenye moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Mungu anasema ameandaa moto. Mungu ameandaa moto. Wewe unafikiri nani atachomeka? Wewe nani? Wewe. Wewe unafikiri nani atachomeka? Mungu anasema ameandaa moto. Na Mungu akisema ameandaa, kuwa na uhakika ameandaa. Hakuna shortcut. Mungu hawezi andaa kitu alafu asikitumie. Mungu anasema ameandaa moto. Unafikiri ni nani atachomeka? Nyamaza. Vuka feri. Uko na mapepo useme. Nyamaza. Uko na mapepo useme. Pepo mchafu wewe.
Achana na wewe. Wewe kuhusu wewe kama wewe hutaki wewe nenda.
Yeah. Vaa earphone, naona uko na headphone nzuri sana. Vaa.
Achilia neno.
Na hivyo ndo Mungu anasema. Sawa. Mungu anasema Mathayo 25:41, kisha atawaambia wale walio upande wako wa kushoto, ondokeni kwangu nyinyi mliolaniwa, nendeni kwenye moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Maandiko anasema katika Mathayo 25:44, 41 samani, kuna moto ambao umeandaliwa. Kuna moto ambao umeandaliwa. Na ukiangalia kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa pili, tukianza moja, Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu, niaminini pia. Yesu anasema usifadhaike, muamini Mungu na umwamini yeye. Mstari wa pili, Yohana 14:2, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningewaambia naenda kuandalia makao. Mungu anasema yuko na moto ameandaa, na Yesu pia anasema kuna makao ameenda kuandalia. Utakuwa wapi mpendwa? Moto umeandaliwa na Yesu anasema makao pia yameandaliwa. Kuna moto umeandaliwa kwa Mathayo 25:41, kuna moto umeandaliwa. Na kwa Yohana 14:1 na 2, Yesu anasema nyumba pia zimeandaliwa. Huku kuna nyumba zimeandaliwa, huku kuna moto umeandaliwa. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Moto baadaye. Moto umeandaliwa na Yesu anasema pia ameenda kuandaa makao. Mpendwa, itategemea unajichagulia saina maisha yako ya kila siku. Unajichagulia saina maisha yako ya kila siku. Kila siku unavyoishi unajichagulia. Mungu anasema kwa Mathayo 25:41 ameandaa moto. Na Yesu pia anasema Mungu huyo huyo amempeleka Yesu akaandae makao, akaandae nyumba. Mpendwa, utakuwa wapi? Kuna moto umeandaliwa na kuna nyumba Yesu ameenda kuandaa. Watu ambao wanaishi maisha machafu, watu ambao wanaishi maisha machafu, maisha yao yote watamalizia kwa moto. Watu ambao wanaishi maisha machafu, maisha yao yote watamalizia kwa moto. Watu ambao wametubu dhambi wakamwamini Kristo, yale makao Yesu amesema ameenda kuandaa. Kuna makao Yesu ameenda kuandaa, hayo makao ni ya watakatifu.
Mungu anakuambia tubu dhambi, amini Injili. Tubu dhambi, iamini Injili. Hakuna shortcut. Nyumba zimeandaliwa, moto umeandaliwa. Unaangukia sehemu gani mpendwa? Geuka kwa njia mbaya, ikimbie njia mbaya. Dhambi itakutesa milele kwa moto ambao usimiki. Dhambi itakutesa milele kwa funza ambao hawafi. Dhambi itakutesa milele. Dhambi itakutesa milele. Mungu anasema moto umeandaliwa. Mungu pia anasema makao ya watakatifu yameandaliwa. Dhambi itakutesa milele. Geuka kwa dhambi, geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila muaminie, ili kila muaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Maisha yako ya kila siku, maisha yako ya kila siku, uko na hesabu ya Kristo ndani ya moyo wako. Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo. Ni wewe utubu, ni wewe ugeuke kwa njia mbaya. Vile vile unavyokimbilia feri, ukimbilia hivyo uzima wa milele, ukimbilia hivyo uzima wa milele. Amina.